Yo, what's up? This is E Trending your Rick Media each and every day kukusogezea matukio fulani fresh yaliyo trend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania, and that's why tunakwambia Rick Media ni infotainment chamber. Get to know, inabidi ufahamu kwamba ili uwe connected nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter, utatupata kama Rick Media TZ, ama ufanye kusubscribe kwenye YouTube channel yetu tunatumia Rick Media ili kuwa wa kwanza kabisa kupata notification tunapokuwa tumepandisha kitu chochote kile ambacho ni bomba na fresh kwa ajili yako uweze kujua what's going on kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia burudani kwa ujumla. Tunafahamu kwamba trending story tangu weekend iliyopita ilikuwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz mara baada ya kutoa tamko lake kubwa kabisa la yeye kutoa misaada ya kulipa kodi kwa familia 500 za Kitanzania ambazo waliweza kutoa exclusive hapa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoweza kuannounce rasmi kwamba ameplan kufanya kitu kama hicho ili kusaidiana na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia Watanzania ambao mara zote wamekuwa wakisapoti muziki wake kwa namna moja ama nyingine. So ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana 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 siku ya Jumamosi ambapo ilikuwa ni chapisho kubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ukupata nafasi ya kuweza kulipitia ama kulisikia tamko lake Diamond Platnumz liliambatana na picha aliweza kuipost, umeona, akiweza kuandika bana, shida yako ni shida yangu, umeona, na pamoja tutaishinda corona. Lakini pia ujumbe wake ulikuwa mrefu sana, ujumbe ulikuwa ukisomeka hivi: najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Ijapokuwa na mimi ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipia kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa familia 500 walau kusaidiana katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi vya corona. Licha ya taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia muziki wangu. Hivyo naamini shida yenu ni yangu na tabasamu lenu ni langu pia. Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zinaweza kupata kodi hizi za nyumba. Unaelewa eh? So ilikuwa ni tamko kubwa sana sana ambapo alimaliza na hashtag hili nalo litapita, shida yako ni yangu, pamoja tutaishinda corona. Ilikuwa ni tamko kubwa sana ambalo kila mtu shauku yake ilikuwa ni kushuhudia siku ya Jumatatu ambayo ni leo, pia kuhusiana na matamko mengi sana, ama tamko hili litaenda kutekelezwa vipi na kujua kipi kitakachokuwa kimeendelea. So trending story leo tumeamua kusogezea baadhi ya kauli ambazo inabidi uzipate kama exclusive kabisa kuhusiana na tamko la Diamond kuhusiana na swala hili la utoaji wa fedha. Mengi sana yamezungumziwa, nasi hatuna budi kukuletea baadhi ya kauli ambazo ni exclusive kabisa ambazo inabidi uzipate wewe kupitia tamko lake leo asubuhi, Diamond Platnumz akiwa anaongea katika kipindi cha Good Morning ambacho kinarushwa katika channel yake ya Wasafi FM. Sasa inabidi ufahamu kwamba moja kati ya kauli ambazo zimezua gumzo sana ni kuhusiana na swala zito sana ambalo nafikiri ni ubishi mara nyingi sana vijiweni. Tunafahamu watu wanatamani sana kufahamu kuhusiana na masuala mengi sana hususan ya kifedha. Tunafahamu kwamba unapomzungumzia Diamond amejitengenezea brand kubwa sana. Diamond ni brand ambassador wa makampuni makubwa sana, hivyo vijiweni mijadala ama ubishi mwingi sana huwa ni kuhusiana na uwezo wake wa kifedha. Diamond anaweza kawa na utajiri mkubwa kiasi gani? Hili ni moja kati ya swali ambalo Diamond Platnumz pia ameweza kukutana nalo kuhusiana na kujibu kuhusiana na swala zima la utajiri wake. Umeona kuhusiana na utajiri wake Diamond Platnumz baada ya kuulizwa bana, ilikuwa ni swali ambalo limesisimua hisia za wengi na watu kutamani kufahamu kwamba Diamond bana anaweza kuwa anamiliki sasa hivi mkwanja kiasi gani. Kama utakumbuka back in the days, miaka kadhaa iliyopita, Diamond Platnumz alikuwa si mtu wa kutamka wazi, umeona, kuhusiana na mali zake ama vitu anavyomiliki. Nakumbuka moja kati ya interviews Diamond aliwahi kuulizwa na akadai kwamba hawezi kutamka live kwamba anamiliki kitu fulani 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 kwa sababu yeye bana dini hairuhusu bana kufanya hivyo. So akawa anasema kuna sehemu akienda anaitwa baba mwenye bajaji, kuna sehemu akienda ataitwa baba mwenye nyumba, kuna sehemu akienda ataitwa bosi wa nini nini, lakini hakuweza kuwa na uwezo wa kutamka waziwazi. Lakini leo hii basi kupitia interview hii Diamond Platnumz alivyoulizwa, kauli yake ilikuwa ni nzuri ambayo aliweza kujibu. Alidai kwamba mimi sio tajiri, sina hela hivyo, yani sina hela kabisa, ila nilipoanza hadi sasa Kidogo afadhali. Umeona eh? Ilikuwa ni baada ya kuulizwa kuhusiana na utajiri wake umefika thamani ya shilingi ngapi kwa sasa. Umeona, akaweza kuliluka kinamna hiyo na kuweza kujump kwamba hana hela kiasi hicho kikubwa cha kusema sana, lakini kwa alipoanza mpaka sasa si haba, chochote kitu kipo. Lakini kwenda mbali zaidi kuhusiana na masuala mengi ambayo yapo na tetesi za hapa na pale, Diamond aliweza kutoa exclusive kuhusiana na moja kati ya mafanikio ama hatua aliweza kuipiga, umeona, na alizungumzia kuhusiana na yeye Diamond Platnumz kununua hotel pande fulani hivi za Mikocheni, umeelewa eh? Na kauli yake Diamond ilinukuliwa akizungumza hivi, anadai kwamba nimenunua hotel maeneo ya Mikocheni na nimekabidhiwa documents zangu zote, ipo kwenye marekebisho kadhaa, alafu nitaitambulisha rasmi. So moja kati ya exclusive kubwa kabisa kuhusiana na uwezo wake wa kifedha Diamond, tunaona kwamba kanunua hotel, umeona, kitu ambacho si kidogo kiukweli ukiangalia, umeona, kwa sababu ni bonge moja ya hatua kwa upande mmoja ama mwingine bana, umeona, kutokea Tandale bana mpaka kufikia hatua ya kumiliki hotel ni hatua kubwa sana kwa Diamond. By the way, hongera sana. Lakini pia kwa kinachoendelea ni kwamba kuna swala zima la corona ambalo linakuwa linaendelea, na Diamond pia akatoa exclusive ambayo kiukweli watu wamevutiwa nayo pia mara baada ya kuweza kusikia, ni kuhusiana na swala zima la hoteli yake hii ambayo ameweza kuiannounce kwamba ameshakabidhiwa documents, lakini pia ipo katika hatua za mwisho za marekebisho. So kuhusiana na swala zima la corona, Diamond Platnumz ametoa exclusive kwamba yeye yupo tayari kabisa, umeona, yani yuko tayari kabisa yeye kuweza kuitoa hoteli yake, umeona, ikiwezekana iweze kutumika kama karantini katika kipindi hiki cha corona. Unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo inakuwa imekaa hiyo. Sasa wakati akiendelea kujielezea maneno mengi sana kuhusiana na suala hili kubwa sana la hotel, ndipo ambapo akanukuliwa kauli yake baada ya kusema kwamba yupo radhi kabisa kuitoa hoteli yake aliyoinunua kama vile karantini, na kauli yake iliweza kunukuliwa namna hii. Diamond amedai kwamba nipo radhi hoteli ambayo nimeinunua niitoe kwa serikali kwa muda huu ili iweze kutumika kama karantini au hospitali mpaka pale corona itakapokuwa imekwisha. Bonge moja ya uzalendo ambao ameweza kufanya ni moja kati ya kauli kubwa sana ya kishujaa na kizalendo ambayo kiukweli kwa wengi kabisa inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kufanya kitu kama hicho. So Diamond anaendelea kuwa mfano wa kuigwa katika hilo, na mimi naona ni positive kabisa. Hatuna budi kuweza kumpongeza pia one more time katika hilo. Lakini pia watu walikuwa wanaulizia sana kuhusiana na swala hili la kampuni yake, of course Wasafi Media, na ilikuwa ni kilio cha wengi sana kutokana na fan base ambayo amejitengenezea. Pia watu wanatamani sana kuona Wasafi Media ikiwa ni moja kati ya mali za Diamond Platnumz, moja kati ya sehemu ambayo kiukweli ameinvest pesa nyingi sana. Watu walikuwa kiu yao kusikia ama kuona Wasafi inafika wapi, ikiwa ni moja kati ya uwekezaji wa Diamond Platnumz na ni moja kati ya uwekezaji wake ambao umepata manufaa makubwa sana na watu wanamfuatilia kiundani sana kuhusiana na kampuni yake Wasafi Media. So kilio cha watu wengi ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la Wasafi Media ni lini itafika mikoani, na Diamond pia amethibitisha kwamba moja kati ya athari kubwa sana ambazo ameziface kuhusiana na corona basi ni swala hili la media yake ya Wasafi kufika mikoani, ambapo jibu lake basi kuhusiana na hilo basi amedai kwamba isingekuwa corona basi Wasafi FM ingekuwa imeenda mbali mpaka mikoani na vitu kaa hizo. Na kauli yake basi aliweza kushukuru Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, lakini pia aliweza kushukuru Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, lakini pia akamshukuru Mheshimiwa Mwakyembe baada ya kuweza kumpatia leseni, umeona, na swala ambalo si dogo kiukweli kwa sisi ambao tunaelewa mambo ya media, tunafikiri tunafahamu ugumu wa kupata leseni ya ama kibali cha kusikika media yako nchi nzima. So katika kauli yake Diamond amesema kwamba ni washukuru TCRA, Wizara ya Habari, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe kwa sababu kupewa leseni ya nchi nzima, umeona, maana yake uko vizuri. Isingekuwa masuala ya corona sasa hivi tungekuwa tushaanza kusikika mikoani. So kama tuko mikoani bana, tuombe Mungu bana. Kama pia ni shabiki wa media Diamond Platnumz Wasafi Media, basi get yourself ready. Kama corona basi itaweza kuisha. Hivyo ndivyo mpango ulivyo. So wizara ishathibitisha hilo na hivyo ndivyo ilivyo pia. So kuhusiana na masuala mengi sana ya kuhusiana na masuala ya financial na nini, Diamond amefunguka kuhusiana na hayo pia kwa uchache wake, umeona, lakini watu pia wameshafahamu bana, Mikocheni pale kuna mali ya bro au vipi eh? Na chochote kinaweza kutokea pia. So kama kitu kitakuwa kiko sawa, kama kuna namna yoyote pia, Diamond ameshaweka wazi kwamba yuko tayari kushirikiana na serikali kwa kuitoa hoteli yake mpya hiyo ambayo ameweza kuinunua na ikiwa katika hatua za mwisho kabisa iweze kutumika kama karantini ama hospital itakapokuwa inahitajika. Hizo ni moja kati ya kauli za kizalendo ambazo ameweza kutoa Diamond Platnumz, na ni exclusive kabisa kuhusiana na swala zima la uwezo wake kifedha kwa sasa Diamond, kwa sababu tunaangalia jamaa anaangaliwa sana sana sana. So vijiweni bana, Diamond inabidi mfahamu tu kwamba bana pesa ipo, lakini si alipoanza na sasa ni tofauti, ila sio kwamba tajiri kiivo alivyoweza kusema, no, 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 lakini kiukweli alhamdulillah ilikotoka mpaka sasa ni tofauti. So hiyo ni moja kati ya exclusive ambayo inabidi tu nakusogezea na tutaendelea kusogezea kadri inavyoendelea time kwenda, kwa sababu leo ndo Jumatatu na watu waliisubiri kwa hamu sana kujua matamko mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz na msaada wake wa kulipia kodi familia zaidi ya 500 za Kitanzania ambazo ameahidi kufanya hivyo. So updates nyingi zinakuja kwa ajili yako. Stay with us kupitia Instagram, Facebook and Twitter. Tunatumia @RickMediaTZ, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tunatumia Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, Instagram na Facebook. Be sure to my producer the baddest Mo.